Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Mwamba, na nataka nisome tena kitabu cha Isaya sura ya 61 ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Kuna maneno hapa kadha wa kadha ambayo ninayaangalia kwa sura ya tofauti, nataka na wewe uyaangalie kwa staili hiyo. Watu wengi wanadhani wako huru, lakini wapo kwenye mateka. Wengi wako kwenye mateka, na wengine yamkini wako huru, wanadhani wako huru, lakini wako kwenye utumwa. Na wengine wanadhani wako huru, lakini wamefungwa, wapo kwenye vifungo katika ulimwengu wa roho. Sasa hakuna kitu kibaya katika ulimwengu wa roho kama kutokujua ya kwamba umefungwa, ukajijua uko huru, kumbe uko kwenye mateka. Ukajijua ya kwamba uko haupo kwenye shida yoyote, kumbe uko kwenye vifungo. Na ni lazima sana mwamini alielewe hili ili apate kushughulika na vile vitu. Unajua, mfungwa wa mwilini ni ana afadhali kwa sababu anajua yuko gerezani kuliko mfungwa wa rohoni. Mara nyingi mfungwa wa rohoni huwa haelewi ya kwamba yuko gerezani, anaendelea kustruggle tu, anaendelea kupigana tu, anaendelea kuhangaika, anazunguka huko na huku. Hii vitu huwa vinaniumiza sana kama mtumishi wa Mungu, na mtu awaye yote ambaye macho ya rohoni yamefunuliwa, anaona vitu katika ulimwengu wa roho, huwa inamuumiza mtu yeyote yule, mtumishi yoyote ama mtu yeyote, mwamini yoyote ambaye ndani yake macho yake ya rohoni yamefunguliwa, anaona. Yani anaona zaidi ya vinavyoonekana kwa damu na nyama, kwa macho haya ya kawaida. Moyo wake lazima unauma. Unaweza ukamkuta mtu mwingine, mtu ameshika bahasha yake anazunguka, anazunguka ile bahasha, yeye anaona ameshika bahasha, lakini kumbe sio bahasha. Anazunguka tu kutoka ofisi moja ofisi nyingine, ameshika vyeti vyake, anaomba kazi, anasubmit kazi, anasubmit kazi. I mean, vile vyeti vyake anaviweka, interview anaenda, unamwangalia, my God, unaona oh, mikono yake imefungwa, yuko kwenye nyororo, mikono yake yuko nyuma. Yeye anaona kama anaenda kuomba kazi, kumbe tayari mikono yake imefungwa katika ulimwengu wa roho. Sasa mtu wa namna hii anaweza akakwambia nimeomba kazi kwa muda mrefu, lakini nimeshindwa, sijapata kazi. Kuna mtu mmoja nimeumia jana sana. Kuna mama mmoja amenipigia simu akaniambia, mchungaji, nimemaliza chuo, natoka nimemaliza chuo, huu ni mwaka wa 9 sasa, sijawahi pata kazi yoyote, hata internship zile kazi za kujitolea sijawahi, mwaka wa 9. Anavyoongea Roho Bwana anakupeleka kwenye maisha yake, anakuonyesha ya kwamba huyu mtu si kwamba haja qualify, si kwamba hajakidhi vigezo, lakini yupo kwenye kifungo, ameshikiliwa, hawezi, hata kama ni kazi ya bure, hata ya kuomba kufagia, hata kama amemaliza chuo, hawezi kupewa kwa sababu yuko kwenye vifungo. Lakini pia unaweza ukaangalia kwa wale ambao walihudhuria ibada ya siku ya Jumatano pale Sinza Multipurpose Hall, tunapofanya ibada kila siku ya Jumatano, unakuta tulivyoomba kwa ajili ya vifungo haikuwa ya kawaida. Tumeondoka pale mpaka watu wa ukumbi mbidi watuvumilie tu, kwa sababu watu wamefunguliwa mpaka midnight. Lakini unaangalia ni kwa nini? Kwa sababu watu wengi wapo kwenye vifungo ambavyo tulikuwa tunaombea juu ya vifungo vya kifamilia, namna ambapo maagano ya kifamilia yamewaweka watu kwenye vifungo. Unakuta watu wanatembea kwenye vifungo visivyo vya kawaida. Familia, babu wa babu wa babu alienda akakabidhi familia yake kwa mizimu na nguvu za giza, na ile familia ameisemea. Kuna maneno yameongelewa mle kwamba watoto wangu ninawatolea hii kama sadaka yao, kwamba hawataenda shule ama hawatapata fedha ama hawatafanya nini. Kwa mizimu ile ni sadaka. Amejicommit kule. Sasa wewe unakuja kuzaliwa kwenye mstari ama mlolongo wa ukoo ule ama wa familia ile, ambayo babu wa babu ambaye leo hii hayupo, alishasahaulika, aliikabidhi hiyo familia kwenye mizimu, kwenye hivi. Unajikuta unasimama kama mtumishi wa Mungu, unasema kwa jina la Yesu, mizimu iliyowashikilia watu iwaachie. Unakuta watu wote wanaanguka, watu wote wako kwenye mizimu, watu wote wameshikiliwa. Hivi ni vitu ambavyo mtu mwingine anaweza asivielewe, lakini akaona mambo hayaendi tu, anajikuta tu haelewi, lakini kumbe jina lake lipo sehemu katika ulimwengu wa roho ambalo hilo jina linadai haki. Sasa hivi vitu vinakuwa vigumu sana kwa mtu asipoelewa, kwa sababu changamoto ni kwamba maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini je, ni ukweli huyu mtu ameshakuwa ndani ya Kristo, amesubmit kila kitu? Je, kuna life ambayo anaishi inayomweka awe ndani ya Kristo ili ya kale yote yapite, tazama yawe mapya? Kuna vitu ambavyo natakiwa kuviangalia, kwa sababu tunaowahudumia na wanaofunguliwa ni waliookoka. Sio kwamba watu hawajaokoka. Watu amempa Yesu maisha yake na bado anapitia kifungo cha ndoa. Amempa Yesu maisha yake na bado anapitia mateso. Kuna deliverance, kuna ufunguzi ambao anatakiwa afunguliwe. Amekuwa kiumbe kipya huyu mtu, amekuwa ndani ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo ni kitu kingine, ni somo jingine. Wengi wanasema wako ndani ya Kristo, lakini kimsingi wanatia tu mguu kwenye baadhi ya vitu vichache vichache. Kuna vingi wameviacha, wameviweka pembeni, ambavyo vinaipa nguvu zile madhabahu nyingine kuoperate ndani yao. Unakuta mtu anafundishwa kwa habari ya fungu la kumi, hatoi. Anafundishwa kwa habari ya sadaka, hatoi. Lazima vile vifungo vijiambatanishe kwake. Kwenye hiyo kona ya uchumi, kwenye kona ya afya, kwenye kona, vitajiambatanisha tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu bado hayupo kwenye misingi. Unapokuwa ndani ya Kristo lazima ukae kwenye misingi. Ndio maana ya kuwa ndani ya Kristo. Kuwa ndani ya Kristo sio kumkubali tu, sio kumpokea tu, sio kuongozwa sala ya toba tu. Kuna life after, kuna maisha baadaye. Sasa ukiwa unaenda na yote, kujihangaisha kila siku, kujitahidi kila siku kwa namna iwayo yoyote, unahitaji pia kukata connection, ili hata kama kuna mahali hujakaa sawa, vile viunganishi vya uharibifu vinavyotokea kule kukufuatilia wewe visipate nguvu. Visipate nguvu. Kuna mtu mmoja tulimwombea, alikuwa kwenye vifungo vikubwa sana, na baada ya kufunguliwa akapata kazi, maisha yake yanaenda saizi. Lakini huyu mtu anasema ya kwamba nimeanza kuliitia jina la Bwana muda mrefu. Aliliitiaje sasa? Ukifuatilia life yake unakuta kuna vitu vilimiss. Kwa hiyo unakuta kuna namna ambapo lazima ufunguliwe kila kona. Ndio maana unaona kuna kwenye maombi yetu tunagusa kila kona, Roho Bwana anatupeleka kila kona, dili na hiki, dili na hiki. Na kila siku kuna nyororo zinakuachia, kila siku kuna vifungo vinakatika, kila siku kuna kamba za uharibifu zinaondoka. Every day Mungu anavyotuambia tuombe kwa ajili yako juu ya jambo fulani, kuna vitu vinaachia. Nataka nikuambie kitu kimoja ambacho nataka nikutie moyo. Vifungo vitaondoka leo, lakini vifungo ili viweze kukaa mbali na wewe visikurudie, tengeneza maisha yako na Kristo ili uwe ndani ya Kristo na yote yawe mapya. Unapokuwa ndani ya Kristo yote yanakuwa mapya. Kipindi tunakata kamba za uharibifu, lakini jitie nira yako na Kristo Yesu, ukae ndani ya Kristo. Kwa sababu kama tutaendelea kuomba kila siku, unawekwa huru kila siku, maisha yako yasipokuwa converted, usipoyabadilisha maisha yako ukawa ndani ya Kristo, utabaki kuwa kwenye vifungo tu. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja tuwe tunapiga kote, huku unazidi kujiimarisha, unazidi kukaa ndani ya Kristo, unazidi kuyaishia yote ambayo Kristo ameyaelekeza na kuyaagiza ili ukae ndani ya Kristo, lakini huku unaendelea kukata miunganiko, unaendelea kuharibu miunganiko. Mtu mmoja anasema sasa, kama mimi nimeokoka leo na nimekuwa ndani ya Kristo, sasa hivyo vitu vingine kwa nini vinifuatilie? Sikiliza, vile vitu vina haki na wewe. Kuna watu wana haki na wewe, Ni lazima kwanza uwakatae, ni lazima kwanza uvikatae na ukubali ya kwamba wewe sio wa kule tena. Yaani useme mimi naitwa Pastor Miamba. Mimi Miamba sio ukoo mdogo, ni ukoo mkubwa. Kuna miamba wengi sana, na kuna vizee huko vijijini navyo vinajiita miamba, na vingine si ajabu ni vikuu vya ukoo vinaendelea na makorokoro yao huko, na vyenyewe vinaitwa miamba, na mimi pia naitwa Miamba. Sasa kuna utofauti gani kati ya miamba mimi hapa na wale miamba waliopo kule kijijini ambao wanaendelea na matambiko, wanaendelea na vitu vingine? Ni lazima miamba mimi nibaki kulitumia tu kama jina, kwamba ninatumia hili jina kwa ajili ya kitambulisho changu, identity yangu. Watu lazima kila mtu awe na jina na ukoo, ni desturi. Sasa uharibifu unaoendelea kule lazima nijitenge nao. Maagano yanayoendelea kule lazima nijitenge nayo. Hata kama nimempa Yesu maisha yangu, lazima nikatae katika ulimwengu wa roho kwamba mimi ni wa Kristo. Vitu vinavyoendelea kwenye ukoo wa miamba, matambiko ya kina miamba, mizimu ya kina miamba, kila kitu mimi sihusiki. Mimi sipo huko. Sasa mimi ni nani? Mimi ni kuhani wa Bwana. Kwa hiyo watoto wangu hawatatembea kwenye muunganiko wa kina miamba kule, watatembea kwenye muunganiko wa kikuhani, kwa sababu kuna vitu nimesha vidisconnect, nimeanza upya, kuna mahali nimeanza. Sio kama kuna mtu ananielewa, lakini natamani unielewe ya kwamba ukiokoka ni jambo la kwanza, la pili ni kukataa vyote vinavyoendelea. Unakataa, unavikataa kabisa, kwamba nyinyi ukoo wenu, mimi nakataa vyote vinavyoendelea kwenye ukoo wa mke wangu, wa mme wangu, mimi navikataa, visimjie mtoto wangu. Unaendelea kukataa, unavikataa, unasiliba, unaondoka mpaka connection itakavyo katika. Watu wakiangalia hivi hawamuoni, wanaona tu wanataja jina lako kwenye vilinge vya kichawi, lakini connection inakosekana kwa sababu umeshajidisconnect kwa pande zote. Uko ndani ya Kristo, lakini pia umekataa, umesema mimi no, sio kwenu. La sivyo ukitoa mguu kidogo tu, umegafilika, umetoa tu mguu kidogo tu, yale yanayoendelea kwenye familia yako yanakuvaa muda huo huo, kwa sababu tayari yana muunganiko na wewe. Kuna connection kati yako wewe na vile vinavyoendelea kule. Sasa usitake kuwa na maswali mengi, lakini majibu yapo. Majibu yapo. Njoo tunapofanya huduma. Ukipata nafasi kama uko Dar es Salaam, njoo Sinza pale siku ya Jumatano, njoo Sinza pale. Uje tu, kuna vitu utajifunza. Ama njoo Kigamboni siku ya Jumapili kama upo Dar es Salaam, ama kama uko mkoani, ukifika tu Dar es Salaam usiache kuja kwenye ibada. Unavyokuja kutoka mkoani, jitahidi kulengesha uje hapa siku kama ya Jumanne ili Jumatano uhudhurie ibada pale Sinza, ama uje siku ya Jumamosi ili Jumapili uhudhurie ibada pale Sinza. Ndipo utakapojua ya kwamba kuna vitu vinatakiwa viwaondoke watu. Mtu ameokoka na bado kuna vitu vinamshikilia. Kwa sababu gani? Bado kuna vitu hajavikataa. Kuna vitu bado hajavikataa kwamba mimi ninyi si wenu, mimi sio wenu, mimi sio wenu. Kwa hiyo lazima vitu vingine tuvikatae ili uwekwe huru. Ninajua kabisa Mungu anasema na maisha ya mtu mmoja siku ya leo. Tunaendelea na maombi yetu ya usiku saa 9 kila siku, na tutaendelea na maombi ya kila siku, lakini kwenye ibada yetu ya Anza Siku na Bwana, Roho wa Bwana ameniambia niseme na wewe ulielewe hili kwamba unatakiwa uwe huru. Ukiona kuna jambo halijakaa sawa ndani ya maisha yako, usiliangalie kwa jicho la damu na nyama. Hebu liangalie kiroho ili ujifunze kitu. Lakini pia ujue, je, wewe uko huru ama ni mfungwa katika ulimwengu wa roho? Ili upate msaada wa kufunguliwa, ujiangalie, je, uchumi wako unaendaje? Jiangalie, je, amani yako inaendaje? Afya yako inaendaje? Jiangalie, je, mawazo yako, je, haupo kwenye mateka wewe, kwenye ufahamu wako? Hauwazi mambo ambayo yanakupa hofu muda wote? Je, haupo kwenye mateka wewe? Unatokaje sasa? Kila mahali pana njia ya kutokea na kuna namna ya kutokea. Kuna mahali unabidi uombe, kuna mahali inabidi ukemee, kuna mahali inabidi usome sana neno, kuna mahali inabidi utafakari neno, kuna mahali inabidi usimame kwenye maombi ya muda mrefu. Vyote hivi ni muunganiko ili upate kitu kimoja, ukombozi na maisha yenye uhuru ndani yako. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna jambo Mungu amesema na wewe.
Na najua kuna mtu mmoja atajitoa kwenye mateka yote, utajiondoa. Iwe kama ni mateka ya familia, kataa roho chafu zinazoendelea kwenye familia. Tutashughulika na hiyo. Nadhani Mungu atatupa neema usiku mmoja ule wa saa 9 tutashughulika hiyo mateka ya familia. Utakuwa huru na utashangaa mambo yatakavyoanza kutembea. Unakuta kuna vitu vinaendelea vya wewe, watu wote, familia nzima, ukoo wote, ama hiyo familia, kuna mambo fulani yanaendelea. Hayo mambo ni lazima patikane mtu mmoja atakayeenda kujenga mahali palipobomoka. Na nakuhakikishia ndani ya muda mfupi huu, siku chache hizi, tutaenda kushughulika na familia, na utashangaa kuna vitu utaviona katika mtazamo wa tofauti kabisa, tofauti na hapo awali. Lakini kama uko kwenye mateka ya kukosa fedha, lazima usimame kwenye misingi ya utoaji. Lazima ukubali kuisimamia misingi ya neno la Mungu. Na kama wewe ni unatembea kwenye laana laana ya umaskini, madeni yamekuwa mengi, unatembea kwenye uharibifu, angalia namna gani unatoa fungu la kumi. Je, ni mwaminifu wewe kwenye kutoa fungu la kumi? Je, unatoa fungu la kumi kwa ufahamu? Je, ni fungu la kumi kamili? Kuna mtu anajitetea, mimi nimeamua tu kulipa madeni. Hayo madeni unalipaje kwa hela ya Mungu ambayo umepewa maelekezo ipeleke sehemu? Lazima utaingia kwenye shida tu, kwa sababu hata hayo unayoyalipa yalitokana na kutokuwa mwaminifu kwenye utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo unajikuta kuna mambo ambayo lazima mtu mmoja ayaelewe, anawekwa huru. Kwa hiyo ufunguzi mwingine, kuwekwa huru kwingine ni kwa ufahamu wa kulielewa neno la Kristo na kuliishi. Kama ishu ya fungu la kumi ni ufahamu tu. Hamna mahali ambapo utakemea kwa kukemea replacement ya kutokutoa fungu la kumi ukaenda kuomba. Ni ufahamu na kuanza upya. Baada ya hapo milango inafunguliwa. Kwa hiyo nataka ujichunguze. Je, we uko kwenye kifungo? Ukiainisha hicho kifungo chako, alafu nitakwambia ainisha tu, usitume. Na kusema ainisha tu, na tutaendelea mahali. Ainisha tu hivyo vifungo ambavyo unavyo ndani yako. Alafu kuna muda fulani hivi, either usiku wa leo ama usiku wa saa 9 au muda wote, nitakupa maelekezo ya nini cha kufanya. We ainisha mahali ambapo unaona una kifungo, alafu tutashughulika navyo na utakuwa huru na utamshangaa Bwana. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya leo. Asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umempa neema ya kusikia. Najua ulikuwa unaongea na mtu, Mungu aliye hai. Asante kwa sababu kila mbegu inayopandwa kuna mahali una kusudi la kumwokoa mtu. Asante kwa ajili ya neno lako limeshuka kwa ndani ya mioyo ya watoto wako kama mbegu. Ninaomba Roho wa Bwana ile mbegu ikapate kuchipua, ikapandwe kwenye udongo wenye rutuba, ikazae mia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante. Natamka baraka kwa kila ambaye anaenda kazini. Natamka baraka kwa anaenda kwenye kazi zake za mikono. Natamka baraka kwa mtu aliyeajiliwa, neema na rehema zikawe juu yake. Natamka baraka kwa aliyebaki nyumbani, ambaye anakaa nyumbani, katika jina la Yesu. Natamka baraka kwa wanaotafuta kazi, natamka neema wakapate kazi. Roho Mtakatifu, natamka uzima kwa anayeumwa, natamka uzima katika jina la Yesu. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Unaweza kuwasiliana mimi kwa namba 0686953030 ama 0625953030 au 0713842123 ama 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema. Amen.